Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Tumekita kambi upande wa Kisumu County, mahala ambapo tunaendeleza mchakato wa kuweza kumjengea Mama Monica ambaye aliweza kutuitisha msaada wetu. Tayari mumeweza kununua mabati, mumenunua miti, nyumba imeweza kusimama jinsi ambavyo unaiona hapo. Lakini tumeweza kukosa mambo machache tu hivi. Tulikuwa tumekosa dirisha moja ya chuma, tulikuwa tumekosa milango mitatu ya mbao, mlango moja ni 3,000, na tulikuwa tumekosa pesa za kuweza kuwalipa mafundi ambao walikuwa wametusaidia kazi. Wakenya ambao waliweza kutusikiliza wametusaidia dirisha moja ya chuma. Mkenya kutoka upande wa Marekani ameweza kutununulia. Kuna mama moja ambaye ameweza kutununulia mlango moja. Kwa hivyo ninawaomba, ikiwa uko na uwezo, unaweza ukatununulia milango mingine miwili ama uweze kutununulia mmoja, alafu wengine na wao wanaweza wakachangia 50, 100, 200, 300, 500 ili tuweze kuwasaidia fundi ambao walikuwa wanatusaidia kazi nzuri. Ukitaka kuamini kile ambacho tulikuwa tunafanya, angalia mahala ambapo tumetoka, msikilize Mama Monica. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake. Nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endelea za kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji? Na unaelewa kaka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza, na kile ambacho nakuomba tafadhali, kama uko na uwezo tuweze kusaidiana, tuweze kusaidia mtu ambaye ameweza kuomba msaada kipindi ambapo yuko hai kuliko kusaidia mtu kipindi ambapo ameweza kufariki, ama vipi? Kwa sababu ukiweza kuangalia mahala ambapo tumetoka ni mbali na mahala ambapo tumeweza kufika tuko karibu kumaliza. Karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yamejiri hapa nchini. Over the past one week umekuwa ukisikia Wakenya wakisema kwamba wameuziwa mbolea ambayo ni fake na serikali, mbolea ambayo serikali imekuwa ikiwauzia Wakenya in the name it kwamba it's affordable fertilizer which is being sold at 2500, ambapo Wakenya wananunua wanapata ni mawe yako ndani.
President William Ruto na watu wako, hizi ni nini mnauzia watu kama fertilizer? Hii sijui ni mafia nini, imechanganywa na mawe. We bought four sacks.
So baada ya habari hizi kuweza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii, Wengi wa wabunge wakataka kwamba waziri wa kilimo Bwana Mithika Linturi aweze kujiuzulu. Mithika Linturi yeye mwenyewe aliweza kujitokeza na akatupilia mbali madai hayo ya kuwepo kwa mbolea ambayo ni gushi hapa nchini. Yaani in short, aliweza kutupilia habari kwamba kuna mbolea ambayo ni feki hapa nchini na kuenda up to an extent mahala ambapo aliweza kusema kwamba madai ya mbolea gushi kuwepo hapa nchini yanasambazwa na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao wako na nia ya kuchafulia jina serikali ya Bwana William Samoei Arap Ruto. Just imagine, huyo ni waziri ambaye yuko mamlakani anazungumza hivyo, kipindi ambapo Wakenya wamekuwa wakinunua mbolea mpaka wanatuonyesha ndio hii mchanga peke yake ndani, samadi ya ng'ombe imechanganywa, uchafu wa kuku umechanganywa ndani, lakini waziri anasema haya.
Tumefika hapa sababu nilikuja tuweze kusikia ukweli kutoka kwa ground, vile wakulima wanasema kuhusu ile program tulio nao ya fertilizer. Nimeenda area zote na nimekuwa hapa nikisikiza. Nilikuwa nataka kusikia ni nani mkulima atasimama hapa akisema ya kwamba amekuja hapa akachukua fertilizer ambayo sio mzuri. Nimekaa hapa nikitaka kusikia ni mkulima yupi atasema ati hakuna fertilizer iko hapa. Kile nawaomba ndugu zangu, sababu naangalia vile kura ilipigwa hapa, vile muliteremshia rais wetu kura mpaka akaweza kutengeneza serikali. Nataka kuambia nyinyi ndio muko na uchungu mwingi sana wa kuhakikisha serikali ya William Ruto imesucceed. Na ajuaje uchungu wa mwana ni mzazi. Ndivyo Waswahili wanasema, ama namna gani? Kwa hivyo nyinyi, wakati serikali inajipanga kusaidiana nanyi kuweza kuhakikisha chakula kinapatikana, na nyinyi mkiwa mbisi kuchukua fertilizer hapa, na wakati nimefika, mnajua nimeona wacha mimi nisiye nikafungiwa hapa, alafu nirudi nikifikiria kwamba hakuna fertilizer iko hapa. Nimerudi nimeona hapa mimi mwenyewe fertilizer iko hapo ya kutosha, iko store. So wale watu wanaeneza propaganda, wewe ukikuja hapa Molo, Elburgon, shinda fertilizer haiko. Mimi nimejionea mimi mwenyewe na fertilizer iko hapa. Kuna mkulima hapa amekaa hapa amekosa fertilizer hapa.
Baada ya serikali ya Bwana William Ruto kupitia kwa mawaziri wake kuweza kutupilia mbali madai ya uwepo wa mbolea feki hapa nchini, kwa kile ambacho uliweza kusema kwamba madai hayo ya mbolea feki yanasambazwa na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya na hizo ni propaganda. Kuna memo ambayo imeweza kuleak ikionyesha serikali ikikubali kwamba kuna uwepo wa mbolea ambayo ni feki hapa nchini. Yaani upande mwingine serikali inakataa kwamba there is no fake fertilizer. Upande mwingine serikali yenyewe inakubali kwamba wamekuwa wakiwauzia Wakenya mbolea ambayo ni feki. Hii ni ishara kwamba kuna siku ambayo Wakenya wataweza wakalishwa hata sumu na serikali ikatai kwamba wao hawakuweza kuwauzia Wakenya sumu hiyo, kwa sababu hii ni kuibia wananchi. Hii ni kuibia wananchi kipindi ambapo unawauzia mchanga alafu unakuja unakataa, then mkishafanya uchunguzi mnagundua kwamba mmekuwa mkiwauzia Wakenya mchanga, mnakuja kukubali, mnaandikiana mabarua nyinyi wenyewe ili hiyo barua isije kawafikia wananchi. Lakini kwa bahati nzuri barua hiyo imeweza kutolewa. Hii ni barua ambayo ilikuwa inatumwa kuelekea kwa kampuni moja ambayo iliweza kupewa kandarasi na serikali ya Bwana Ruto kusambaza mbolea ya bei nafuu, ambapo wameweza kuterminate contract ya mbolea ambayo wamekuwa wakiwasambazia Wakenya ambayo iko na mchanga. Jinsi ambavyo unaona hapo, hii barua iliweza kutolewa mnamo tarehe 20 Machi. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 27. Kipindi ambapo iliweza kutolewa tarehe 20, Haya maneno ambayo umeweza kusikia Bwana Mithika Linturi akiyazungumza, alizungumza hii leo akikataa kwamba hakuna mbolea ambayo ni feki. Unanielewa? Barua hii iliweza kusomeka hivi: Resuspend distribution of NPK fertilizer manufactured by Ken Chemical Limited. The above matter refers the following spot visit by the ministry staff led by the principal secretary to the counties and the National Cereals and Produce Board stores. It was established that the above fertilizer being distributed under subsidy program may not be meeting the required standards as earlier indicated. Your institution is requested to suspend the distribution of this fertilizer with immediate effect from being issued to farmers. Additionally, you are required to carry out an investigation to ascertain the specification of this fertilizer before being reintroduced to the program. In the event the fertilizer is found not to be meeting specifications, the supplier may be penalized and meet full cost. Unaona mtazamaji wangu, so serikali yenyewe imeweza kukubali kwamba kuna mbolea ambayo inazidi kuuzwa, mbolea ambayo ni feki, licha kwamba Waziri Mithika Linturi aliweza kutueleza kwamba hamuna mbolea ambayo ni feki, na amekuwa akisema eti kwamba hayo madai yote ni ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Na tumeweza kuona kwamba barua hii ama ukipenda memorandum hii iliweza kutolewa mnamo tarehe 20 Machi. Leo ni tarehe 27 ndio imeweza kufichuliwa, imekuwa leaked baada ya Mithika Linturi kuweza kukataa kwamba hamna mbolea ambayo ni feki hapa nchini. Hii imeonyesha kwamba serikali ilikuwa inajua kitu ambacho walikuwa wanakifanya. Walikuwa wanajua kitu ambacho walikuwa wanakifanya, na baada ya kuweza kugundua kwamba Wakenya wamekwisha wagundua ule mchakato wao wa kuweza kuwauzia mbolea feki, waliamua kujieleza wao wenyewe baina ya kampuni ambayo ilikuwa imepewa zabuni ya kuweza kusambaza mbolea pamoja na viongozi wa serikali. Lakini makosa yakaweza kuwekewa muungano wa Azimio, muungano ambao unapaswa kukosoa serikali kwa kila jambo, kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba ni propaganda ambayo inaenezwa, ambayo inawachochea Wakenya kuweza kuikataa serikali ya Wakenya, yani serikali ya Kenya Kwanza kuniradhi. So wacha nikuulize, baada ya hii barua kuweza kutolewa na mtu mmoja kutoka upande wa STATEHOUSE wakisuspend kampuni ambayo inauza mbolea ya NPK, unaona kweli ni viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya wanajaribu kuchafulia serikali ya Kenya Kwanza jina, ama ni serikali yenyewe imeweza kuoza? Kumbuka vile vile kuna kipindi ambapo hapa nchini wa Kenya waliweza kuuziwa mafuta ya kupikia ambayo hayajaweza kuwafikia viwango ambavyo vinahitajika na KEBS, Poisonous Cooking Oil. Serikali iliweza kukataa kwamba hawakuimport mafuta ambayo yako na sumu, lakini KEBS yenyewe iliweza kutangaza kwamba mafuta ambayo serikali iliweza kununua kutoka rubaa za kimataifa hayakukuwa yameafikia viwango ambavyo vinapaswa kuweza kutumiwa na binadamu. Kwa hivyo mafuta yale yalikuwa na sumu. Baadaye baadaye inaonekana kwamba serikali ilipigia KEBS, KEBS ikakubali yale mafuta yakaingia kwa soko. Wakenya wakaanza kukula sumu. Sasa hivi Wakenya wanauziwa mchanga in the name eti kwamba ni mbolea. Serikali inakataa hayo madai. Memorandum imeweza kutoka ambayo inaonyesha ni kweli Wakenya wamekuwa wakiuziwa mbolea ambayo ni feki.
Which is which? Si hii ni ishara kwamba serikali hii imeweza kufeli. Haijui jinsi ambavyo wanapaswa kuweza kuwaongoza Wakenya. Kwa sababu kama wangekuwa wanawajali Wakenya, kama wangekuwa wanawajali hustlers, hawangewauzia mbolea ambayo iko na mchanga, mbolea ambayo imeweza kuchanganya na samadi ya ng'ombe, mbolea ambayo imeweza kuchanganya na samadi ya kuku. Na nielewa mpenzi mtazamaji, hii ni ishara kwamba hawa mawaziri ambao Bwana Ruto aliweza kuwachagua waweze kumsaidia kufanya kazi hawajui chochote kile ambacho wanakifanya. Unanielewa? Ni kama tu huyu waziri wa afya Susan Nakhumicha hajui kenye anafanya kwa ile ministry. Madaktari wanamwambia fanya hivi, yeye anawaongoza hivi. Unanielewa? In short, mawaziri wote pamoja na serikali hii ya Kenya Kwanza hawajui kile ambacho wanakifanya. Kazi yao ni kutapatapa hapa na pale. Do you remember Raila Odinga akiwaambia kwamba kuna yale mafuta ya G2G deal ambayo walikuwa wamesign na Saudi Arabia ilikuwa ni scam, wakakataa. Baadaye William Samoei Ruto alikuja akahakikisha kwamba kuna utata ambao ulikuwa umetokea kipindi ambapo walikuwa wana sign ile deal ya mafuta ya G2G, government to government, na taifa la Saudi Arabia. Kwa hivyo wakaacha. Upande mwingine wanakataa, upande mwingine wakikubali. In short, hii serikali haikukuwa tayari kuongoza. Wazo lako ni lipi?